Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans katika kile kinachoendelea katika siku hii ya leo, ambapo wanakutana wababe wawili wakubwa Tanzania katika mchezo wa ngao ya jamii ambao wanakwenda kuwakutanisha wawili wote hawa wakubwa, ambapo na kila mmoja anahitaji kwenda kufanya kuweka historia. Ikumbuke ya kwamba hii itakuwa ni mara ya sita katika mfululizo kukutana na kucheza. Endapo Young Africans atashinda mchezo huu, basi itatimia mara ya sita akiweza kumfunga klabu ya soka ya Simba back to back. Sasa Simba na yeye amesajili na wote wameweza kusajili. Je, atakubali unyonge tena kwa mara nyingine tena? Ndipo ambapo shughuli itakapoweza kuanzia. Ikumbuke kwamba Yanga wana kikosi kipya pamoja na kocha mpya, kwa hiyo mbinu na falsafa pia zinabadilika. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha kocha Romain Folz, kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo kimetangazwa leo hii muda huu utakwenda kujua mwanzo mwisho nani na nani wamepata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huo mkubwa kabisa. Yote hayo utakwenda kuyajua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu zikawa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa taji hili la ngao ya jamii. Karibu. Bana, kocha Romain Folz anasema ya kwamba katika mchezo huu ile Yanga ambayo mlikuwa mkishuhudia katika michezo ya kirafiki na hata siku ya Yanga Day, basi jua ya kwamba utakwenda kukutana na Yanga mbili tofauti. Kama ulizani ya kwamba Young Africans basi ndio mpira wao umeweza kuishia katika kiwango kile ambacho walicheza na Bandari FC, basi jua ya kwamba kile sio kikosi ambacho kinachoweza kutakiwa. Kocha Romain Folz ametangaza majembe yake 11 atakayoanza katika mchezo huo, huku nafasi ya golini ikiendelea kuweza kusimamiwa na Djigui Diarra, screen protector, akiweza kuamini katika ubora wake. Ana moja ya save za maana ambazo huwa anafanya. Ni moja kati ya golikipa ambaye muda wote anakuwa yeye yupo mchezoni, na ndio maana anasifiwa kwa ubora wake muda wote. Mambo yakiwa ni magumu kwa mabeki na wanarudisha mpira kwake na kutengeneza mashambulizi kuanzia chini. Kwa hiyo ni sifa ambayo Djigui Diarra yuko nao na makocha wengi wanaendelea kuweza kumsifu na kuamini ya kwamba ni mmoja kati ya watu muhimu kabisa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini katika pia upande wa beki namba 2 anasimama beki raia wa Tanzania, nazungumzia kijana kutoka pale Alliance ya Mwanza, si mwingine bali unazungumzia huyu ni Patrick Israeli Mwenda, au unafahamu shughuli yake. Amekuwa na mwendelezo mzuri zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo msimu uliopita akitokea Singida Black Stars alitua kwa mkopo akitokea kwenye kikosi hiko cha Singida, lakini baada ya msimu kumalizika wamekaa chini na kumalizana na uongozi wa kikosi cha Yanga na kupewa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo Israel Mwenda atasimama katika upande wa beki ya kulia. Upande wa beki ya kushoto anasimama Mkongomani akiendeleza kile ambacho anachokifanya. Nazungumzia Isa Shadrack Boka, moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuka kwamba Boka ana uzoefu wa kutosha, ana mwendo, ana mapigo kweli kweli. Pamoja na hilo ni kwamba ana uwezo wa kujua nafasi ya kuweka mpira ili mfungaji aweze kuzitikisa nyavu vizuri zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaokuwepo katika mchezo huu. Watu wakijiuliza Shabalala vipi, kumbuka kwamba bado ni mapema kwa Shabalala kuweza kuanza na Boka ukamwacha nje. Kumbuka bado mazingira, bado wachezaji hajawazoea vizuri upande wa Shabalala. Kwa hiyo hilo pengine mwalimu atakwenda kumtumia labda katika kipindi cha pili. Lakini katika upande wa namba hapa nazungumzia 4, yupo si mwingine bali ni Ibrahimu Hamadi Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya mabeki ambao wana matumizi ya nguvu, akili, maarifa, anaweza kupiga tackling na kuondoa hatari zote. Kazi kubwa leo hii ni kuhakikisha kwamba Diarra nyavu zake hazitikiswi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia kazi kubwa hiyo itakayoenda kupigwa katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Lakini katika upande wa namba 5 anasimama Dickson Job, defender mwenyewe hatari kweli kweli, mtu wa kazi, mtu wa maana kabisa, ambapo Dickson Job akiendeleza kile ambacho alichokuwa akiweza kukifanya katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo hilo halina shida kabisa kwa upande wa safu ya ulinzi. Katika upande wa kiungo namba 6 atasimama Musa Bala Conte, ingizo jipya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Watu kama vile bado hawajaelewa ubora wake kutokana na michezo hii ya kirafiki ambayo alikuwa akiweza kucheza. Pengine leo ndio nyakati ambazo anaweza kuzisafisha na kuziweka sawa na kuonyesha kile ambacho yuko nacho ya kumfanya aweze kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo hilo halina dauti ama halina ubishi kwa namna yoyote ile. Lakini katika upande hapa nazungumzia wa namba hapa nazungumzia 7, atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, mwendo, maarifa, mashuti mguuni, nidhamu ya hali ya juu katika kiwanja ndio sifa kubwa ambayo yuko nayo Max Nzengeli. Kwa hiyo kazi kubwa leo hii itakuwa ni kwenda kufungua zile kodi zote za wekundu wa Msimbazi Simba zilizofichwa na ambazo ziko wazi, ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli pamoja na kuweza kuyatumia kuweka kimiani kama endapo wakifanikiwa katika hilo. Lakini katika upande wa namba 8 anasimama Mudathir Yahya Zanzibar, mwenyewe akiweza kushughulika katika nafasi hiyo. Kumbuka kwamba Mudathir Yahya ni mmoja kati ya wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa, maarifa makubwa na wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo shughuli ipo leo. Lakini katika upande wa namba 9 anasimama si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube. Anafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans katika msimu uliopita, akiweza kufanya vizuri, akiandika mabao ya kutosha kabisa kwenye ufungaji wake. Lakini pia unazungumzia namba 10 anasimama si mwingine bali huyu ni Profesa wa boli Pacome Zouzoua, akiendeleza kile ambacho yuko nacho. Unaona bana, ubora mkubwa kweli kweli. Na huku namba 11 ikikaliwa na Clement Mzize. Unafahamu kwamba Mzize ana uwezo wa kucheza katika nafasi zote mbili, namba 7 pamoja na namba 11. Namba 9 pia anaweza kusimama kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hichi ndio kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya Simba Sport Club katika mchezo wa ngao ya